Amekuwa na mtihani, mtihani yenyewe ilikuwa ni juzi wakati walipofungwa 2-1. Kwa hiyo tunataka tuangalie, tusiwe tuyasahau yale ya nyuma, tuangalie tuondokane na ushindi. Pressure inakuwepo na unajua kwamba timu zilizobakia ukiacha Simba na Yanga labda na Azam, timu zilizobakia fahari yao sio kuchukua kikombe, fahari yao kuangusha mbuyu. Kwa hiyo wakiona kama wamefunga Simba basi ni furaha kwao kwamba ligi wameshamaliza na wao ni washindi tayari. Kwa hiyo hizi timu kubwa huwa zinapata changamoto nyingi hizi vilabu, lakini sio hapa tu, hata Ulaya ukiangalia timu ndogo ndogo huwa zinakamilia kwamba wamfunge Manchester, wamfunge Liverpool, ndio furaha yao. Kwa hiyo wachezaji wanaelewa hiyo kwamba ukishakuwa mkubwa basi kuna kuwaga na watu wengi ambao wanataka kujifananisha. Sasa unaweza kujifananisha vipi? Kwa uchezaji huwezi, labda ushindi, bwana, mimi nitamfunga Simba. Kwa hiyo tunaongea na wachezaji kwamba mechi zote ni ngumu. Asisema mtu yoyote kwamba Simba anayecheza na timu fulani basi mechi itakuwa ni rahisi. Mechi za ligi zote zinakuwa ngumu. Na wakati juzi tulikuwa tunacheza na timu kutoka Botswana, nilimwambia marafiki zangu na baadhi ya viongozi wa serikali waliniuliza, maana tulikuwa tupo kwenye msiba pale Zanzibar. Nikasema mpira utakuwa laini. Sasa kwa nini unasema hivyo? Nikasema kwa ajili ligi ya Tanzania ni ngumu sana.